Ama ni hivi ni leo leo tu hivi ya? Unajua nilikuwa nafikiri ati ni hii mataa ndio imewaweka nguvu. Sasa mnakaa roho juu sana. Tunakuanga hivi kila siku. Ai, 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 nyinyi mmebarikiwa sana. Hata mimi nimewapenda sana. Na mnajua tuko urafiki na nyinyi. Ama namna gani jameni? Kuna mahali tumekosana? Kuna mahali nimewakosea? Unajua hii safari ni ndefu jameni. Mungu amelitupatia kazi kupitia na mkatupatia kazi mwaka wa 2022 mwezi wa 8. Sasa huu ni mwaka wa pili peke yake. Unajua ile kandarasi mumenipatia ni ya miaka 5. Sasa ndio nimegonga miaka 2. Na najua kuna mengi hapa, tukiambia kila mtu wewe sema unaonaje, ukisema kwa roho yako kabisa, wengi wetu tuko na maswali ama namna gani jameni? Kwa vile kuna mambo mingi haijatendeka, lakini niwaulize, si mumesikia huyu Zakre akiongea hapa? Si Zakre akiwa na hii apron yake na hii miti anabeba hapa, hii inabebagwa na wazee, lakini hajafika miaka ya kubeba hii miti ama namna gani jameni? Hii ni ya kutishatisha watu, lakini akijipiga hii overall, si mwenyewe jamaa kwa kazi hapa, lakini hata akivaa overall na mimi nivae kabuti niko naye. Ukweli ni kwamba bado tuko na kazi nyingi ya kufanya, ama namna gani? Na niwaambie wanakiu, kwa vile mnajua mimi ni mtu napenda kusema ukweli vile ulivyo, na hiyo ndio ile njia peke yake tutabadilisha mambo yetu. Tulisikilizana wakati nilikuja hapa ya kwamba muniruhusu hata kama iko jambo gani ndogo aje, mimi niwe ninajilete mwenyewe, ama namna gani jameni? Na msichoke na mimi, ama mtachoka na mimi. Muniruhusu niwe nikikuja kila mimi natakanga nikifika, kama kuna maswali uulize mimi nisikie, ama namna gani jameni? Kama kuna malalamiko, kuna mahali tumekosa, unasema hii haiendi mzuri. Si nimesikiliza hapa vijana wakisema hapa hivi yule chama na timu yake, na tunajua ile mambo wamesema, na nimesikia wakati Zaka na hesabu ile na ile na ile na ile. Hapo ndio mimi napendanga, kwa vile wakati anasema nasikia na nyinyi mnasemaje, vile mnajibu najua hii iko sawa, hii haiko sawa, nikienda kule kwa ofisi napangia. Sasa leo tulikuja hii mambo ya hii mataa, lakini mumesikia wakati mheshimiwa anaongea anataja mambo hapa, tuliongea tukatengeneza barabara, tumeongea tumepanga mambo ya shule yetu, tumejenga ECD 2, tumepanga, tumeleta mpaka hizi mataa. Na niwaambie kwa vile ni vizuri kusema ukweli na hatujipigii debe. Ukiangalia nyuma, mimi ni gavana wa 4. Watu wengi husahau kwa vile wanaonanga kama Wamatangi amechaguliwa tu hivi amekaa kaa, tumesahau kulikuwa na magavana wengine. Mimi ni gavana wa 4. Wale wengine watatu walikuwa mbele yangu wamekalia hii kiti mmenipatia miaka 10, wamekalia mfululizo. Saa hizi ndio mimi namaliza miaka 2 peke yake. Alafu hata tu kama hata hautupatii max mingi, wewe piga tu hesabu hivi. Jiulize hiyo miaka 10 ni kitu gani kamoja hapa watu wetu wa Kiuu unaweza kuonesha ilifanyika na serikali ya kaunti. Mmenipa kazi mwezi wa 8 2022. Tuko pamoja jameni? Wacha niwaulize. Hapa kwa hii kaunti yetu, shule zetu za primary kaunti ya Kiambu tuko na shule moja moja 524, 524 schools ziko hapa kaunti ya Kiambu. Wakati mumenifanya governor hiyo 2022, hizo shule zote 524 hakuna hata moja hivi kama kidole ambapo mtu yeyote amewahi kujenga shule ya watoto zizi tunaita ECD. Sasa saa hizi ndio mimi nimemaliza hiyo miaka 2, nimejenga moja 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 239. Tuko pamoja? 239 shule complete. Najenga ECD center iko na darasa ya PP1, ya PP2, najenga ofisi ya mwalimu, najenga choo ya mwalimu, choo za watoto wavulana, wasichana, ninajenga mahali ka kitchen kidogo, alafu ninaweka ile mambo ya watoto kuchezea pale meshuha, inakuwa ni ECD center. Nimejenga 239. Last week nimepatiana contract ya zingine 62. Hivyo ni kusema nikifika mwezi wa 6 mwaka huu nitakuwa nimejenga 309 na kumaliza. Hiyo ni miaka 2.
Niwaambie huyu Zack na wale waheshimiwa hapa watawaambia hapa Ruiru, na especially pande ya Githurai. Hii Ruiru yetu sisi wote ujue serikali kuu wamekuwa wakisema ya kwamba kwa Kenya mzima ile constituency iko na watu wengi zaidi ni hii Ruiru. Sasa karibu tufike milioni 1 Ruiru. Ungedhania ya kwamba wakisema tuko watu wengi wanatuletea pia pesa mingi. Ama namna gani jameni? Sasa mimi mumenipa kibarua nikapata hii Ruiru, na hiyo kufinywa finywa tumekuwa tunafinywa. Wakati pesa za serikali zinagawiwa, sisi tulikuwa tunaitwa municipality moja, tunapatiwa pesa ya kugawanya na karibu watu milioni 1, na wengine wanapatiwa hata wakiwa hata hawajafika nusu yetu. Miezi 12 nimeingia kwa hii kiti, nikapeleka kesi yenu watu wa Ruiru, na nikasema Ruiru haiwezi kupewa pesa kama pahali pengine ya municipal. Nikaandikisha kwa Kenya Gazette, nikajipeleka kule, tukapeleka nikalete kwa hii bunge ya watu wetu wa County Assembly. Tukasimama imara na kesi Ruiru tumegawa, tuko na municipality mbili, tuko na Ruiru kule juu na sasa hii inaitwa Githurai. Ni kusema sasa hapa tuko na 250 million ya kutumia kila mwaka, na tukaweka municipal manager. Si tumesukuma kazi yetu jameni? Kwa hospitali, nyinyi watu wa Ruiru, wewe ukiwa hapa kikao mahali tuko saizi, mama hapa akiwa mgonjwa ama mzee, ugonjwa wa kulazwa hospitali ambapo unataka matibabu kamili, ni taxi hapa ama boda boda ama gari ingine matatu ng'ambo ile mpaka Ruiru, ama namna gani jameni? Ndio. Sasa mimi nimekalia hii kiti hata sijamaliza miaka 2.5. Tumekuja nimepiga hesabu hapa, nikapiga hesabu nikaona pale Kahawa Sukari, tukakuja hapa Kiuu Ward hapa kwa Zack, tukaangalia hapa Mwiki. Ile mahali wakora ndio walitusumbua mbeleni. Mnajua kwamba kila ka piece ya ardhi ya umma wajuaji walinyakua, ama namna gani? Walinyakua. Wakati nimekuja hapa nimetafuta mahali ya kujenga, nikaona ndio kwanza tuokoe jahazi. Nikaenda pale mahali nimepata shamba kidogo hapo Kahawa Sukari pale kwa ile kona hapo Mwihoko. Hapo ndio nimesimamisha hospitali na sasa tumemaliza ya watu wa hii area, tunaweza kukimbia hapo, si hospitali ya level 3. Sasa haufai kufika Ruiru. Tumesikilizana na hawa. Matumaini na mpango yangu ni kwamba kila ward lazima tukue na hospitali yetu ya level 3. Tumesikizana na Zack, tutafute kiwanja, mimi niwatengenezee, na mnajua mimi sina mchezo ikifika ni mambo ya kazi. Tamwado ito. Mambo ya kazi mimi sina mchezo. Na sina rafiki ambaye anadhania kazi ni ya kukula pesa ya wananchi. Huyu Zack atawaambia wakati tumekuja na ile shule ya Manguo hapo, hiyo Manguo tumekuja, mwenye alikuwa anatuonesha mahali tutajenga darasa ya watoto wetu hapa, anatuchimbia kwenda chini karibu futi 13 kutoa mchanga ya maji. Wakasema hii haiwezi jengwa, wachana naye. Nikawaambia hapa kuna watoto wanasomanga hapa, na kama wanasoma juu ya matope tutajenga. Tuko pamoja jameni? Huyo atawaambia tulichimba, tukachimba, tukatengeneza, tukatoa maarifa, tukajenga hiyo ECD center hapo. Sasa tunagojea tupate ardhi ni watengeneze level 3 hospital ya watu wa Kiuu. Pale Mwiki nimesema nitanunua hata hapo ardhi nitengeneze level 3 hospital yao. Ndio sisi tuendelee kama watu sambamba. Tuko pamoja jameni? Nimewaambia next week ninakuja na basari. Si umesikia Zaka akisema namna hii? Next week niko kwa hii kikao, nitakuja hii mkono ya kulia nitabeba, huu mkono mwingine wa kushoto nikikuja nitakuja na form mpya zenu za kujaza wale hawakupata. Ni tofauti na vile zamani. Basari hapa miaka hiyo ingine 10, basari imekuwa inapatiwa mara moja kwa kila mzazi. Serikali yetu ya Wamatangi tumesema ya kwanza kwa basari, hakuna mtoto yoyote wa kaunti ya Kiambu ambaye atapatiwa pesa ya basari ambaye iko chini ya shilingi 5,000 kwa kila mtoto. Tuko pamoja jameni? Wacha sasa ile ilikuwa inapeanwa zamani shilingi 1,500, 2,000. Ya pili nimesema mtoto wa single mother, mtoto wa single father, onesha huyu Zack. Alete kwangu. Huyo ninapatia akienda boarding basari ya shilingi 10,000 express. Tuko pamoja jameni? Nionyeshe mtoto yatima. Nionyeshe mtoto ambaye hana baba na hana mama. Muoneshe huyu wa maskini. Huyo Kama anaenda form 1, ninapatia scholarship asome mpaka amalize university. Na tuko sawa sawa. Na mnajua mimi nasemanga vile ilivyo, nimekuwa nikiambia watu, mtu wa Kiambu, sisi na mimi kama gavana wenu, sio ati ni pesa ninaenda kuomba, pesa niko nazo. Tuko pamoja jameni? Ni pesa niko nazo. Na pesa nilihakikisha kwamba imepatikana. Najua watu wanauliza Wamatangi anatoa pesa wapi ati anajenga hiyo mashule yote. Wacha niwaambie, mfanyi hesabu wa serikali kuu, wacha mfanyi hesabu wa yule wa serikali ile huko juu amefanya na ameandika ripoti yake ya mwaka huu. Amesema kaunti namba 1 kwa Kenya mzima kupanga, kushikilia pesa za wananchi, kuzuia wizi na kufanya kazi bora ni kaunti ya Kiambu saa hizi. Ndio, hapo ndio tupo. Wakati nimeingia hii serikali mlinipa kibarua, niliingia kwa ile ofisi, mtu yeyote mjuaji mkora alifikiria kazi yake ni ufisadi, wote nikafungulia mlango ya kando nyumbani. Tuweke watu wala wenye wako na haja na watu wetu. Tuko pamoja. Na sasa ndio tunaambiwa tuko na pesa. Nikiwaambia hiyo mambo tutafanya, tutafanya. Hii na nimekubaliana na Zack ya kwamba vile mumesema hapa ya kwamba tuongeze mataa ingine, ameniambia kuna tu barabara pale tunahitaji mataa ingine, tutaongeza mataa. Tuko pamoja jameni? Tutaongeza mataa. Hapa tuko na mataa staili mbili. Tuko na mataa ingine ambaye hawa waheshimiwa waliomba kwa kitu inaitwa Ward Fund, na hiyo mataa ninawaletea. Niko na moja kama hii yenye tumelete. Hiyo mataa tutaweka hapa, hii mahali itang'ara. Tuko pamoja jameni? Sasa hii mataa watu wengine hawajajua story ya hii mataa iko aje. Wakati mumenipa kibarua governor kila mwaka wana 700 kulipa bill ya stima per year, kila mwaka 700 million. Alafu ukienda kwa hospitali hakuna dawa. Ukikuja hapa Kiuu, simama ameongea hapa, akaongea mambo ya barabara, akaongea akisema huko barabara wapi, angalia hii barabara, angalia ingine huko nyumba, angalia huko mtoni, watu waendi usiku. Na mtu amekaa kwa ofisi anatoa milioni 700 mwaka moja analipa bill ya stima. Nyinyi wenyewe ni washahidi. Hapa ukitembea hii Kiuu, kuna mahali unapata mchana saa 6 taa inawaka, ama ni uongo? Hiyo taa inalipiwa na nyinyi, ni pesa yenu ya ushuru. Ndio nimechukua hii kazi, nimebadilisha hii mambo ya Kiambu ya mataa. Taa zetu zote sasa tunaweka taa ya sola ambaye haina bill hata dururu moja. Tuko pamoja jameni? Na kwa vile tunakuja tutawasha taa hii moja hapa saa hii. Tukiwasha nyinyi mtaona ikifika saa 1 usiku. Wewe nyinyi mtuambie, hii taa ikiwakia hapa inawaka mpaka huko kila mahali hapa, na haina hata shilingi moja inalipiwa. Saa 12:30 inajiwasha. Saa 12:30 asubuhi inajizima, na haina mambo ingine. Miaka 10 guarantee, hakuna bill. Sio pesa tutafanya kazi ingine jameni? Yes. Ndio. So sasa unajua saa zingine unasikia watu porojo porojo, kelele kelele, taa za Wamatangi, taa za Wamatangi. Kuna watu walikuwa wanataka kuendelea na kukulia mataa, ile kazi imekuwa inafanyiwa. Na nimekuja nimeweka laini moja namna hii. Ndio hiyo pesa ifanye kazi ingine, ama namna gani jameni? So kama mtu alikuwa na plan ya kukulia pesa ya mataa, aende atafute mahali ingine, ama namna gani jameni? Hii serikali ya Wamatangi haina ufisadi na haina ukora, na hakuna mtu nitaruhusu. Tuko pamoja jameni? Yes, hapo ndio tutakaa. Hii ndio ile njia tutaongoza hii Kiambu yetu. Kwa hivyo tusikilizane na nyinyi. Hii kazi yetu ambayo tunafanya ya basari, hapo mnaona watoto wetu wa shule vile Wamatangi alisema. Kwa hawa mama, unaona wamama hawa wamekaa hawa hivi, hawa. Unaona wamekaa hapa wengi hapa. Hapa kuna mama ambaye kazi yake ni kusafishia wengine manguo ndio wake watu wa kule. Ni kweli ama ni uongo jameni? Si ndio? Yes. Hapa kuna mama mmoja, wengine wawili watatu, kazi yake anaenda pale kwa soko, ananunua melon moja, anakatakata pisi 10 kuuzia kila mtu shilingi 20. Ndio watu wa kule kwake. Ama ni uongo jameni? Ndio. Hapa kuna jamaa, kuna jamaa hapa labda amekaa tu hapa hivi, mnaona vile tunakaa hapa. Jamaa kazi yake ni kubeba ile kamtungi ya samosa kuzunguka mji mzima. Samosa moja 50 50 ndio watoto wake wakule, ama namna gani? Ndio. Sasa ndio mimi nilisema namna hii, tusikizane na nyinyi.
Tusikizane na nyinyi watu wetu wa hapa Kiuu. Nilisema hapa watoto wetu akiingia kwa shule, kama ni mtoto wa huyo mama ambaye anauza samosa ama anasafishia wengine manguo, wote wakikutana kwa hii shule hapa tumejenga manguo, ama hiyo tumejenga Kiuu kule Kimbo, ingine tunaanza kujenga pale kwa Ng'ethe. Nilisema watoto wote wakiingia hapo, mtoto wote ni kitu moja, watajiri na yule anasafishia watu manguo. Tuko pamoja? Nikasema kila siku, kila mtoto akifika hapo anapata amewekewa bakuli ama kikombe ya uji mzuri ya vitamin kila siku. Nikasema kila mtoto, hata wa yule makanga mwenye hana job, nikasema mtoto wake akienda pale kila siku, siku nne anapata amewekewa mayai ya kuchemsha siku nne na wanakula mayai. Nilisema watoto wetu wa shule akiingia pale asiulizwe kama baba yake ako na job ama ako na ng'ombe. Every Thursday mtoto anakunywa packet ya maziwa. Tuko pamoja jameni? Si tunaenda vizuri? Last week iliyopita vitabu za watoto wote na pamoja na kalamu. Si watoto wako sawa sawa jameni? So sasa nataka tusikilizane. Nataka tusikilizane ya kwamba hii Kiambu yetu, hii Kiuu yetu tutapeleka kwa njia imara. Tuko pamoja? Sasa tumeambiwa maneno hapa na chairman. Wapi yule chairman aliongea hapo? Sasa wewe huyu zako huyu. Kwa vile hapa kuna jamani nilileta contractor pale afanye kazi ya kujenga barabara yetu ya kuweka lami. Wakati hao vijana wenye umetambua sawa, wewe chiaka hapo. Wakati hiyo kazi inaendelea Zack, hawa vijana uhakikisha kwamba the first thing wewe mwenyewe umewaingiza kwa job hapo. Mtu akikuletea kashesha uniambie, nitadeal na yeye. Alafu sasa tutatafuta tuone ni mgani mmoja wenye sasa tutakupatia mfanye kazi naye hapa, tumweke kwa kibarua. Wengine wafanye kazi pale. Alafu tuchukue tena mama wale umesema wawili. Ndio? Na wafanye kazi, weka huko, mmoja atafanya kazi kwa hiyo jamaa, hiyo contractor nitamwambia achukue hapo na apate kamshahara. Na wewe kwa vile hata wewe mfuko yako haina mashimo, hata wewe uajiri kama mama mmoja, hata naye mkae ama namna gani? Yes, ndio tunatembea kwa njia safi. Kwanza uchukue mmoja huyu mchungaji ndio yeye anakuombea. So kwa hivyo oh, okay, sawa. So nataka tusikilizane jameni, kwa vile sitaki tuongee mpaka kesho. Hapa kibarua na wengine si huyu jamaa anasema ni hapa, huyu nilimpatia kibarua huyu. Sasa simama hapa, huyu hapa. Si huyu jamaa nilimpatia kibarua, si kijana hapa jameni huyu. Yes, hii ni nikamwambia kwanza achape chape kibarua huko kwetu, na tukipata tena nafasi nyingine tunaweka mwingine. Sasa unajua nyinyi hata kama ni marafiki zangu na ni marafiki wa Zack, ile makosa moja tu mko naye, si ni mzuri kuongea kweli? Makosa moja tu, na mimi nasemanga vile ilivyo, kwa vile makosa ni makosa ikirudiwa. Wakati wa Christmas, nyinyi watu wa hapa Kiuu, Christmas mzima, mwaka mzima mmoja mpya mzima yote ikaisha, sikukuu karibu siku 20 mfululizo. Haki hakuna mtu hata mmoja alinikumbuka hata kuniambia Merry Christmas. Muniambie ni hata moja. Hata you know, hata unajua, hata imagine, hata kama ni wewe, unapenda watu wako vile mi napenda watu wangu, unakaa ngumu na watu yako, unakufa hata ile kaujumbe tu ya kuambia gavana wako tu ati Merry Christmas, Happy New Year, hakuna. Sasa wacha niwaambie, unajua sasa wacha niwaambie, unajua, wacha niwaambie tu, niwaambie kwa vile sasa nyinyi mnasema ati namba, na sasa we ukienda kwa hiyo simu yako, chukua hiyo mtandao yako pale, enda hata kwa Facebook peke yake ile yako, ama ile mtandao yenye unakuwa naye hapa, andika tu hata ile mtandao yako hapa ya Githurai, andika hapo, gavana wetu I miss you. Hiyo tosha, tosha, nitaona nikiwa mahali niko, alafu ama namna gani. Lakini sasa kwa vile nimejilete na nyinyi nafikiri Mlikuwa mnakatalia Christmas, mimi nimekuja na nimewamiss. Kwa hivyo sasa nikiwa hapa hiyo Christmas ya siku hiyo yenye mlinikatalia mimi nimekuja na sasa tutapanga, lakini si kwanza tuhakishe hiyo taa, alafu tukiwasha hiyo taa tuzungumze mengine. Haya, sawa sawa. Alafu sasa wapi huyo mam umueleze ya kwamba wapi alienda wapi mwenye alituambia mambo hapa. Hizo barabara amesema tutaketi hapa na huyu tutengeneze, tuhakikishe imetengenezwa. Tuko sawa sawa jameni, na kazi yetu itakuwa sawa. Yes. Okay, pole. Sawa sawa. Okay. We panga na yeye. Wapi hiyo waziri? Waziri wacha wakuje na huyu mtoto pale kesho tu apelekwe pale kwa hospitali, panga ile kwa hospitali, tutalipa hiyo bill. Tutampangia alipwe. Sasa haya. Nitampangia hiyo mambo ya ako na shida ya mtoto hapo, mambo ya macho lete, nitapanga. Patia waziri, nitamlipia hiyo bill. Sasa jameni, situwakishe ita ndio tuende mahali pengine na nyinyi mkapike. Na unajua mama governor akishasema ako sawa sawa, si ako sawa sawa. Sasa huku mimi najua tukipita itakuwa tuna kaharufu fulani hapa hivi, hata mimi nitapenda hiyo. Sasa asanteni, mbarikiwe.
Wapi makofi ya gavana? Sasa tumekuja hapa. Gavana mwenyewe ataguza hii taa. Akiguza hii taa 10, 9, tukifika 1, hii taa itakuwa imewaka. Sawa sawa. Are you ready? Are you ready? Haya, on your marks, get set, governor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wapi kelele? Asante sana Your Excellency kwa kazi nzuri unayotufanyia. Ubarikiwe hata zaidi. Na kwa sababu gavana anaelekea, DJ shikilia, DJ shikilia. Kwa sababu gavana anaenda, akina mama wote, akina mama.